Kwa jina la Yesu. Yani aliyeandika Zaburi Daudi akafika mahali akasema, akawa anaongea na Mungu akamwambia kwamba maadui wako, maadui wa ndani, maadui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nitangaze juu ya maisha yako kwamba maadui wako sio maadui wako tu, maadui wako ni maadui wa Jehova. Jina la Bwana libarikiwe. Walianza vita na wewe, hawajui kwamba wanapigana na nani. Wakati mmoja mtu mmoja anaitwa Saula, yani baadaye akapewa jina Paulo. Yani mara ya kwanza alianza kutesa kanisa, kuna watu ambao alikuwa anapiga, yani mtu mmoja wao ni Stefano, akapigwa mawe wakati ambapo Saul mwenyewe alikuwa pale ana witness, wakati ambapo Stefano anaaga, Biblia kwamba na Sauli alikuwa pale. Jina la Bwana libarikiwe. Yani alijitoa muhanga kupigana na wale ambao walikuwa ni waamini, yani alijitolea apese kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Akadhani kwamba anapiga watu wa kawaida. Yesu akamtokezea siku moja akamwambia, nisikie Sauli, nisikie Sauli, haupigani na watu, unapigana na mimi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Anayekupiga hakupigi wewe, anapigana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena katikati yetu mchana wa leo, nataka nirudie tena, anayepigana na wewe hapigani na wewe, anapigana na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. That's why David akasema kwamba maadui wamekusanyika, wanaguruma katikati ya kusanyiko lako. Nisikie mpendwa, kuna watu ambao wamekusanyika, wamekaa vikao kinyume na wewe, wameongea, kuna mambo wamefanya, wengine wameguruma maishani mwako, wengine wameguruma maishani mwako, wakasema hutafanikiwa, kwamba wacha tuone akijaribu, lakini hakuna mahali ataenda. Nisikie mpendwa, wamesema hakuna mahali utaenda, kuna mahali unaenda kwa jina la Yesu. Kuna mahali naona ukienda, kuna mahali utafika kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Anasema maadui wako wamekusanyika. Nisikie mpendwa, Biblia inasema kwamba watakusanyika, watakuja kwa njia moja, lakini Bwana mwenyewe atawatawanya kwa njia saba. Nimekuja kuprofesai juu ya maisha yako mchana wa leo. Wamekusanyika ndio, lakini siku ya leo Jehova anakwenda kuwatawanya kwa njia saba. Walikuja kwa njia moja, lakini watawanyika siku ya leo, wanatawanyika kwa jina la Yesu. Maana